السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، hii ni majlisi ya saba leo Lailatu Sabt, yani usiku wa kuamkia Jumamosi wa tarehe 10 ya mwezi Muharram al-Muharram, yani mfungo 4 katika mwaka wa 1442 min alhijrati an-nabawiyya, ambayo ni sawa na usiku wa tarehe 25 wa mwezi wa 8 mwaka 2020, tukiwa tumekusanyika tena mahali hapa kwa ajili ya kukamilisha majalisi zetu hizi za kihistoria zikielezea juu ya tukio la mauaji ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa wale walionifuatilia tangu mwanzo mpaka kufikia majlisi ya jana, ninaamini kwamba wamefungukiwa na jambo hili, na pengine kama kulikuwa kuna utata katika fikra zao, basi utata ule umeondoka, na pengine kama wale ambao walikuwa hawajui kabisa wasikia tu, basi pengine umepata cha kujifunza kutokana na mtiririko huu ambao tumeuleta. Leo tutahitimisha majlisi hii kwa kueleza kwa mukhtasar, kukumbusha yale ambayo tulishaeleza, alafu na mingineo ya ziada. Pengine tukachukua kiasi cha nusu saa hivi, alafu tukatoa fursa insha Allah kwa ajili ya maswali, au pengine mpaka wakati wa adhana, kisha baada ya adhana tukatoa fursa ya maswali. Tumefahamu katika majlisi zilizopita kwamba mji wa Kufa wakazi wake wengi walikuwa ni Shia, na wao ndio waliomwandikia barua Al-Husayn bin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma ya kumtaka, au barua za kumtaka aende katika mji wao, atoke Makka aende katika mji wa Kufa ili awe kiongozi kwao, kwa madai ya kwamba wao hawamtaki Yazid bin Muawiya. Tukawaeleza watu wa Kufa tabia zao walivyo, na bila ya shaka kwa ule mtiririko tuliouleta imedhihiri ile tabia ya khiana kwao kwa uwazi kabisa. Khiana walimfanyia Ali bin Abi Talib, khiana walimfanyia Al-Hasan, na khiana kubwa walimfanyia Al-Hussein radhiyallahu anhum. Kwa hiyo kama vitabu vimeandika kwamba hawa wana tabia mbaya, basi maneno ya kwenye vitabu yamesadikiwa na matendo walioyafanya. Lakini pia tulimzungumza Al-Hussein bin Ali radhiyallahu ta'ala anhu au anhuma kwamba yeye ni mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ni katika ahlul baiti, yeye ni sahaba na ameuawa kwa dhulma. Hakuna Muislamu yoyote anayemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anayeamini siku ya mwisho na anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mapenzi ya kweli na akakipenda kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayekubaliana na dhulma hii iliyofanyika dhidi ya mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu hakukurupuka katika kutoa maamuzi, bali aliendea hatua zile zinazotakiwa, pamoja na kwamba twatamani lau angefuata ushauri wa ndugu zake wakubwa wake katika masahaba kama Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, ushauri wa Abdullah ibn Umar na wengineo katika ndugu zake na kaka zake miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadhi yao ni katika Ahlul Bait. Angeufuata ushauri wao uliomwelekeza kwamba asiende katika mji wa Kufa na wala asiwaamini watu wa mji wa Kufa kwa sababu ni watu wa khiana. Tutamani lau ingelikuwa hivyo, Allah akamsalimisha, lakini idha nazala alqadaru dhahaba al-lub wa amiya al-basaru. Wenyewe wanasema kwamba qadari, maandiko yakipita, qadari ikishuka, kwa maana kwamba ushakadiriwa wewe upatwe na hili, basi dhahaba al-lub, kawaida ile akili ile ya busara mara nyingi inaondoka. Dhahaba al-lub wa amiya al-basar, na macho hupofuka. Waona hivi hivi kwamba hapa pana hatari, na wenzako kwambia hii ni hatari, lakini waona salama. Hii ni kawaida, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anataka kulikadiria jambo lipite. Kwa hiyo ikawa hivyo. Al-Husayn radhiallahu ta'ala anhu hakusikia ushauri huo, lakini alilomwandikia Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa la shahada. Kadhalika tumesoma katika tarikhi yote kwa ujumla, tumeona kwamba masahaba walikuwa ni watu wenye upendo baina yao, na miongoni mwa alama za mapenzi baina yao ni kile kitendo cha Ali bin Abi Talib kuwapa watoto wake majina ya baadhi ya ndugu zake katika masahaba. Ali bin Abi Talib ana mtoto anaitwa Abu Bakar, Ali bin Abi Talib ana mtoto anaitwa Umar, Ali bin Abi Talib ana mtoto anaitwa Uthman, bali Ali bin Abi Talib amemuozesha Umar bin Khattab binti yake Umm Kulthum binti Ali, kuonyesha ule upendo na mahaba yaliyoko baina yao. Kadhalika katika tulio yasoma kwenye majalisi zetu ni kuhusu msimamo wa Ahli Sunnah wal Jamaa katika jambo hili. Ahli Sunnah wal Jamaa hawakubaliani na dhulma iliyotokea kwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini pamoja na hayo nasema walitangulia kuuawa kabla yake watu wengine wakubwa walio bora zaidi kuliko Al-Hussein. Na tukisema hivi haina maana ya kwamba sisi twamtweza Al-Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, bali tutazungumza ule ukweli ulivyo kwamba kabla ya Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu waliuawa sadat, watu wakubwa. Kwa mfano wameuawa manabii. Nabiullah Yahya aliuawa na wana wa Israeli. Kadhalika baba yake Nabiullah Zakaria aliuawa na wana wa Israeli. Kadhalika wameuawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa dhulma, kama vile alivyouawa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ameuawa kwa upanga. Ameuawa Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, Uthman bin Affan, ameuawa Ali bin Abi Talib baba yake huyu Al-Hussein. Hawa wote ni watu wakubwa kuliko Al-Hussein. Ameuawa Nabiullah Zakaria na mwanawe Yahya, kama anavyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Maida, anasema laqad akhadhna mithaqa bani Israila wa arsalna ilayhim rusula kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun.
Hakika wallahi tumechukua sisi ahadi madhubuti kwa wana wa Israil na tumepeleka kwa wao mitume wengi, lakini kila anapowajia wao mtume na lile ambalo hazipendezwi, hazipendi nafsi zao, kundi moja katika mitume wanalikadhibisha na kundi jingine wanaliua. Walikuwa wakiua anbiya. Ukisoma katika Qur'ani na Sunna na akhbari mbalimbali utaona mitume katika Bani Israila waliouawa. Kadhalika wameuawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama nilivyoeleza, ameuawa Umar na Abu Lu'lu al-Majusi, Mwirani mmoja, mmajusi mmoja alikuja akamuua Umar msikitini ndani ya swala. Ameuawa Uthman yaum ad-dar, nyumbani kwake. Ameuawa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu na Abu Muljam amemuua. Sasa kuuawa kwa watu hawa pamoja na ubora wao na ukubwa wao, haifai kwa Muislamu kuhusisha maombolezo maalumu ya kila mwaka. Kwa mfano, watu weka maombolezo ya Hussein kwamba kauliwa kwa dhulma, mwingine ona tutaweka maombolezo ya kuuliwa Ali kwa sababu Ali bora kuliko Al-Hussein, kwa hiyo tuweka maombolezo ya Ali. Ikawa wiki nzima watu wanaomboleza kwa kuuawa Ali. Hili jambo katika Uislamu halipo. Wameuawa watu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliuawa watu katika vita vya Uhud, watu wakubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipatwa na huzuni kubwa, lakini hakufanya haya. Zaidi ya masahaba 70 waliuawa pale Uhud, wakina Hamza waliuawa, wakina Mus'ab bin Umairi al-Abdari aliuawa pale, kina Abdullah bin Jahsh na wengineo waliuawa katika saadati sahaba, mabwana wakubwa wa kisahaba, zaidi ya watu 70 waliuawa pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihuzunika sana. Wengine walikufa kwa majeraha baada ya hapo, kina Abu Salama na wengineo. Madina ilikuwa ni vilio, watu kila nyumba ina msiba, wale wamefiwa na watu watatu, kina Amr bin Jamuh pia aliuawa pale. Kule kumekufa watu watatu, nyumba hii watu saba, nyumba ile. Kila msiba uligusa katika nyumba za watu wa Madina. Lakini pamoja na hayo Mtume swalla salam hakuweka majlis maalum ya kuwaombolezea watu wale, kwa sababu yeye ndiye aliyesema sallallahu alaihi wasallama, ana bari'un min as-saliqa wal-haliqati wash-shaqqa, mimi niko mbali mbali na yule mwenye kuomboleza. Anaelia akanyanyua sauti akawa amuombolezea mtaja huyo aliyekufa. Mimi niko mbali na huyo, pia vile vile niko mbali na mwenye kunyoa upara kwa sababu ya msiba na wenye kupasua nguo. Ana bari'un min as-saliqa wal-haliqati wash-shaqqa. Hadithu sahih akhrajahu ash-shaykhan. Pia nyingine imekuja bari an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama min as-saliqati wal-haliqati wash-shaqqa. Kwa ni jambo lisilofaa, na lau lingefaa basi wangefaa kwa hao wengine waliotangulia waliouawa, pamoja na kwamba tukubali kuwa al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu ameuawa kwa dhulma. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana maneno mazuri kabisa ameyasema katika kitabu, amenukuliwa katika kitabu Majmuu al-Fatawa juzu ya 4 ukurasa wa 511, anasema wal Husainu radhiyallahu anhu akramahu Allah ta'ala bishahada. Ibn Taymiyyah anasema na Husaini Allah amridhie, Allah alimkirimu kwa kumpa shahada fi hadha al-yawm, katika siku hii, wa ahana bidhalika man qatalahu, na akawadhalilisha kwa hilo waliomuua, au aana ala qatlihi, au aliyesaidia juu ya kuuawa kwake, au radhiya biqatlihi, au aliridhia kwa kuuawa kwake. Aliyeua, aliyesaidia na hata aliyeridhia kuuawa kwake, Allah amemdhalilisha, lazima atamdhalilisha mtu huyo. Mtu akaona Hussein ameuawa, sawa sawa kabisa, ameuliwa, ndio vizuri, pamoja na kwamba hakuwepo katika Katika uwanja huo wa mapambano, wala hakusaidia lolote. Lakini kwa kauli yake hii, huyu ni dhalili, hawezi kupata utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema maneno haya: walahu uswatun hasanatun biman sabaqahu min ash-shuhada, na ana yeye Hussein radhiyallahu anhu kiigizo chema kwa waliomtangulia katika mashahidi. Fa innahu wa akhuhu sayyida shababi ahli aljanna, kwa sababu yeye na kaka yake ni mabwana wa vijana wa peponi. Wakana qad tarabbaya fi izzi alislami, na walikuwa wao wamelelewa wamekulia katika ushindi na hishma ya Uislamu. Lam yanala min alhijrati waljihadi wasabri ala aladha fi llahi ma nalahu ahlu baitihi, kwa sababu anasema hawakupata wao katika hijra na jihadi na subra juu ya udhia na subra juu ya udhia kwa ajili ya Allah yale waliopata ahlu baiti wake. Yani kuna wenzao walitaabika, walifanya hijra, wengine wakaenda mpaka Ethiopia huko, kama alivyofanya Ruqayya binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifanya hijra na mume wake Uthman bin Affan. Hii ni mtu kuhama na kuukimbia mji wako kwenda huko mbali kwa watu msiojuana nao, watu msiofahamiana lugha, maana wametoka bara Arabu wamekwenda Uhabeshi. Ni adha wameipata kwa sababu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo kina Al-Husaini hawajazaliwa. Kwa hiyo kuna udhia na tabu walizipata wenzao kwa sababu ya hijra, wao hawakupata. Kadhalika watu walipohama wakaacha nyumba zao na mali zao na kila kitu chao kutoka pale Makka kwenda Madina, wao walikuwa hawajazaliwa. Hivyo hivyo mapigano mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigana dhidi ya washirikina, dhidi ya Mayahudi, wao walikuwa bado hawajakuwa na ahlia ya kushiriki vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana Badri, Uhud na vinginevyo katika vita vya Ahzab, al-Khandaq na vinginevyo, al-Hunain na Khaybar. Vyote hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana, na vita vya mbali kama Tabuk, wao walikuwa bado hawajakuwa na ahlia kuhudhuria katika vita. Na kuna watu waliteswa, kina Bilal, kina Ammar bin Yasir na wengineo, wao walikuwa bado. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuwakirimu yeye, fa akramahum Allah ta'ala bishahada, Allah akawakirimu wao kwa kuwapa shahada, takmilan likaramatihima, kwa ajili ya kukamilisha utukufu wao, wa raf'an lidarajatihima, na kwa ajili ya kuzinyanyua daraja zao. Wa qatluhu musibatun adhimatun, Sheikhul Islam anasema kuuawa kwake Al-Hussein ni msiba mkubwa. Kwa hiyo hilo twalifahamu na limefahamika kwetu. Kitu kingine ambacho ni kama utanabahisho ni kuhusiana na baada ya kuuawa Hussein. Kuna watu wanasema kichwa cha Hussein kilichukuliwa kikapelekwa Sham, huko alipo Yazid bin Muawiya. Na Yazid alipopelekewa kile kichwa akakitundika kwenye mkuki, wanasema hivyo, lakini ikapigwa ngoma ikawa acheza ang'ara na mkuki wake, kichwa kikitundika kwenye mkuki pale ang'ara. Baadhi ya vitabu vyaeleza hivyo, lakini habari za uongo hazijathibiti. La taqbalanna min at-tawarikh kullama jamaa ar-ruwat wa khatta kullu banan irwi al-hadith al-muntaqa an ahlihi siyama dhawi al-ahlam wal-asnan. Usikubali katika masala ya tarikhi na historia kujichukulia tu kila kilichokusanywa na wapokezi na kikaandikwa na mikono. La. Kwa hiyo habari hii ya kwamba Yazidi alipelekewa kichwa akawa ang'ara, aimba nyimbo, acheza, maneno hayo si maneno ya kweli. Na wengine wakamnasibishia mashairi kwamba Yazidi amesema laita ashyakhi bibadri shahidu jaz'a al-khazraji min waq'i al-asali qad qatalna al-qarna min sadatihim wa'adalnahu bibadrin fa'tadal. Si maneno ya kweli. Kama Yazidi ana uovu wake mwingine, basi huo asemwe kwa uovu huo, lakini si vizuri na si sawa kumsingizia mtu, hata mtu akiwa kafiri, asikuachilia mbali Muislamu.
Awe kafiri, Yahudi, haifai kumzulia uongo kwamba kafanya hivi na vile na vile na hali ya kuwa hakufanya. Kwa nini waseme hivi? Sababu ni kafiri lile. La, wa idha qultum fa'dilu. Sheria ya Kiislamu inasema mnaposema fanyeni uadilifu, msijisemee tu. Kwa hiyo Hussein radhiallahu ta'ala anhu ameuawa, na waliomuua tumewasoma habari zao, hakuwepo Yazid, bali historia inatuambia kwamba Husaini mwenyewe radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anataka kwenda kwa Yazid. Moja katika machaguo yake matatu, niache nirudi zangu Makka, au niende katika thughr min thughuri almuslimin, au niende kwa Yazid. Hakuamrisha wamuue, alimuweka mtawala wake Ubaidillah bin Ziyad kuzuia mapinduzi ambayo yatafanyika katika mji wa Al-Kufa. Hakuambia wamuue. Kwa hiyo tukisema haya hatusemi kumtetea Yazid bin Muawiya kwamba yeye ni mtu mwadilifu, mtu mwema, la, bali kuzungumza ile hali halisi ilivyo. Hali haikuwa hivyo, na kauli iliyo na nguvu ni kwamba kuna wanaosema kwamba alizikwa pale pale Karbala mwili wake, lakini kichwa chake kikazikwa katika mji wa Al-Kufa kilipopelekwa kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Jambo jingine katika mambo muhimu tumesoma au tumeeleza katika khutba yetu ya Aljumua kwamba siku kama hii kulitokea tukio kubwa kwa miaka mingi iliyopita, nalo ni tukio la kunusuriwa mtume wa Allah tabarak wa taala wa kalimuhu alayhi salatu wassalam Musa alayhi salatu wassalam wa akhuhu Harun wa qaumuhuma. Walipata nusra mitume wawili wa Allah, Musa na ndugu yake Harun na kaumu yao katika Bani Israili, pale alipowaokoa dhidi ya Firaun. Wa idh najainakum min ali firaun yasumunakum su'al adhabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Katika sura al-Baqara imekuja hivi. Wa idh najainakum min ali fir'auna, kumbukeni tulipowaokoa nyinyi wana wa Israeli kutokana na watu wa Firaun, yasumunakum su'al adhab, ambao walikuwa wakiwaadhibu nyinyi adhabu kali. Adhabu yenyewe yudhabihuna abnaakum, walikuwa wakiwachinja watoto wenu wa kiume, wayastahyuna nisaakum, na wanawabakisha hai watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum, na kuna katika hayo bala'un min rabbikum adhim, mtihani utokao kwa Mola wenu, tena mtihani wenyewe ni mkubwa. Sasa siku hii Allah tabaraka wa taala aliwaokoa wana wa Israeli na mitume wa Allah tabaraka wa taala Musa na Harun alayhim assalam, waliokolewa dhidi ya Firaun. Jambo hili lilijitokeza katika siku kama hii, na kwa munasaba wa jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha watu wafunge. Kwa hiyo huku kufunga kwetu huku si kwa ajili ya kuhuzunika kwa kuuawa Al-Hussein, wala si kwa ajili ya kufurahika kwa kuuawa Al-Hussein, havina munasaba, ni mambo yamefanana, yameingiliana katika wakati, bali ni kufurahikia kuadhimisha siku hii kubwa. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa, ya Rasulullah, hadha yawmun tuadhimuhu alyahud wan-nasara, hii ni siku ambayo wanaiadhimisha Mayahudi na Manasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ana ahaqu bi Musa minkum, mimi nina haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Akaifunga na akaamrisha watu waifunge. Sasa katika munasaba wa hili nataka nisome maelezo kidogo yamo kwenye kitabu hiki cha mshia mmoja anaitwa Dr. Muhammad Tijani Samawi. Huyu bwana ameandika vitabu vyake vinne mfululizo, na vyote hivi vimefanywa tarjama kwa Kiswahili. Niko navyo vya Kiswahili vyake, lakini nimekuja vya Kiarabu. Kuna kitabu hiki kinaitwa Thumma Ihtadaitu, kisha akasema Liakuna ma'a sadiqin, kisha akasema fasalu ahla dhikri, kisha akasema ashia hum ahlus sunna. Vitabu vinne ameandika, na wao wenyewe wamefanya tarjama kwa Kiswahili kwamba thumma hatadaitu, hatimaye nimeongoka. Akaelezea namna alivyoongoka, hatua alizopitia. Ni upotevu mtupu ukiusoma. Liakuna ma'a sadiqina, ili niwe, au fasalu ahla dhikri, waulizeni wenye kujua. Pia kimefanya tarjama kwa Kiswahili. Liakuna ma'a sadiqina, ili niwe pamoja na wakweli. Na hapa ashia hum ahlus sunna, Shia wao ndio ahlus sunna wa kweli. Kusema ahlus sunna, basi ahlus sunna yenyewe ni Shia. Na tangu lini Shia wakawa ahlus sunna? Sasa anasema hivi katika ukurasa wa 301. Hii ni chapa ya wapi? Hii ni chapa ya 5 ya mwaka 1422 Hijiria, yani miaka 20 iliyopita. Imechapishwa mwaka 2000, imechapishwa Qum, Iran. Anasema hivi: wayatabayanu lana aidan, na inatubainikia sisi vile vile, bi anna ahla sunnati wal jamaa yahtafiluna biyawmi ashuraa liannahum ittaba'u sunnata Yazid ibn Muawiyah wa bani Umayyah fi ihtifalihim bidhalika alyawm. Anasema na inatubainikia sisi vile vile kwamba ahlus sunnati wal jamaa wanashereheka kusherehekea siku ya Ashura kwa sababu wao wanafuata sunna ya Yazid bin Muawiya, hawafuati sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafuata sunna ya Yazid bin Muawiya na sunna ya Bani Umayya katika kusherehekea kwao siku hiyo. Liannahum, kwa sababu wao intasaru fihi ala al-Husayn, wameshinda dhidi ya Hussein. Kwa sisi tukifunga tusherehekea kwamba tumeshinda dhidi ya Hussein, tumemshinda Hussein. Wa ahmadu thawratahu allati kanat tuhaddidu kiyanahum, na wameazima mapinduzi yake ambayo yalikuwa yanatishia ule undani wao, ile dola yao. Waqata'u bidhalika dabira ash-shaghabi ala haddi za'mihim, na wakakata kwa hilo mzizi wa fujo kwa madai yao. Anaendelea, والتاريخ يحدثنا بأن يزيد وبني أمية احتفلوا بذلك اليوم احتفالا كبيرا حتى وصل إليهم رأس الحسين وسبايا أهل البيت ففرحوا بذلك وشمتوا برسول الله صلى الله عليه وسلم وقالوا في ذلك أشعارا. Anasema na historia inatusimulia kwamba Yazid na Bani Umayya walishereheka kwa siku hiyo, kushereheka kukubwa mpaka pale kilipowafikia wao kichwa cha Al-Hussein na mateka wa ahli albaiti, wakafurahika kwa hilo na wakadhihirisha furaha ya uadui kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, na wakatunga wakasema kwa ajili hiyo mashairi mengi, wakatunga wakishereheka kwa kuona kama vile wamkebehi na kumkejeli mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika aliyosema wanasema, lamma badat alhamulu wa asrafat tilka arruusu ala ruba jairuni na'aqa alghurab faqultu nuh wal aw la tanuh faqad qadaytu min an-nabiy duyuni. Kwamba eti Yazidi pia alisema wakati walipodhihiri hao ngamia na vikatokeza juu vichwa katika vichuguu vya Jairun, alilia kurabu, kunguru alilia, tukamwambia omboleza au siomboleze, faqad qadaytu minan nabiyyi duyuni, nishamlipa mtume sallallahu alaihi wasallam madeni yangu. Yesu kawaua wazee wangu kule katika wazee wa kishirikina, na mimi namlipa leo. Wanasema kwamba eti Yazidi alifanya hivyo, huwa kadhibun, ni uongo. Anaendelea sema wataqarraba ilayhim ulamau sui min ahli sunnah wal jamaa. Angalia anapokosa adabu. Anasema na wakajikurubisha kwao wanawachuoni waovu wa ahli sunnah wal jamaa, fawada'u lahum ahaditha fi fadli dhalika al-yawm, wakawatungia wao hadithi kuhusu fadhila za siku hiyo, kwamba kuna watu katika wanawachuoni wa ahli sunna kwa makusudi wakaamua kujipendekeza kwa Yazidi na Bani Umayya, wakaanza kutunga majihadithi zikitaja fadhila za siku ya Ashura.
Wanasema wa anna Ashuraa huwa al-yawm alladhi taba Allahu fihi ala Adam. Wakatunga hadithi kwamba siku ya Ashura ndiyo siku ambayo Allah alimkubalia toba Adam. Wa huwa al-yawm alladhi rasat fihi safinatu Nuhi ala jabal al-Judi, na ndiyo siku ambayo ilitia nanga jahazi ya Nuhu juu ya mlima Judi. Wa huwa al-yawm alladhi, nayo ni siku ambayo kanat fihi an-naru bardan wa salaman ala Ibrahim, ulikuwa moto katika siku hiyo ni baridi tena salama kwa Ibrahim. Wa huwa al-yawm alladhi kharaja fihi Yusuf min as-sijni wa rudda fihi basaru Yaqub, na ndiyo siku ambayo alitoka Yusuf kutoka gerezani na akarudishiwa kuona Yaqub baada ya kupofuka. Anasema wa huwa al-yawm alladhi intasara fihi Musa ala Fir'aun, nayo ndiyo siku ambayo alishinda Musa dhidi ya Fir'aun. Wa huwa al-yawm alladhi nazalat fihi ala Isa ma'idatun min as-sama, nayo ndiyo siku ambayo ilishuka katika siku hiyo juu ya Isa meza ya chakula kutoka mbinguni. Wa hadhihi riwayat kulluha yuraddiduha ulamau ahli sunnati wal jamaa wa a'immatuhum ala al-manabir, na hizi riwaya zote wanazikariri wanawachuoni wa ahli sunnati wal jamaa na maimamu wao juu ya mimbar, hata al-yawma bimunasabati Ashura, mpaka hivi leo kwa munasaba, hata al-yawm, mpaka hivi leo, bimunasabati Ashura, kwa munasaba wa Ashura. وهي روايات كلها من وضع الدجالين الذين تزيوا بزي العلماء، nazo ni riwaya ambazo wameziweka watu waongo ambao wamejipamba kwa pambo la maulama, wataqarrabu ila alhukami bikulli alwasail, na wakajikurubisha kwa watawala kwa kila njia, kwa kila wasila. Wanaendelea mpaka akafikia kusema waqad am'anu fil kadhibi, wamezama ndani kabisa katika urongo. Indama rawau, wakati wanawachuoni wa ahli sunna walipopokea bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hajara ila al-Madina, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alihama kwenda Madina. Fasadafa dukhuluhu ilaiha yawma Ashura, ikasadifu kule kuingia kwake Madina siku ya Ashura. Fawajada yahuda almadinati siyama, akawakuta mayahudi wa Madina ni wenye kufunga. Fasalahum ani sabab, akawauliza wao kuhusu sababu. Qalu hadha al-yawm alladhi intasara fihi Musa ala Fir'aun, wakasema hii ndiyo siku ambayo alishinda katika siku hiyo Musa dhidi ya Fir'aun. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam nahnu awla bi Musa minkum. Thumma amara al-muslimina bisawmi Ashura wa Tasu'a limukhalafati al-yahud wa hadha kadhibun mafdhuhun. Anasema kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema sisi tuna haki zaidi kuliko nyinyi kwa Musa alayhi salam. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaamrisha Waislamu kufunga Ashura siku ya 10 na siku ya 9 kwa ajili ya kuwakhalifu Mayahudi. Anasema huu ni uongo wenye kufedheheshwa. Idh anna alyahuda yaishuna ma'ana wa lam nasmah lahum bi'idin yasumuna fihi yusammunahu Ashura, kwa sababu Mayahudi wanaishi pamoja na sisi na hatujawahi kusikia wao kwamba wanaidi inaitwa siku, wanaita siku ya Ashura. Mpaka mwisho wa maneno yake ya kejeli na ujeuri kwamba ahlu sunnah wal jamaa wametunga hadithi za kuadhimisha na kusherehekea siku ya Ashura, na mpaka zimekuja hadithi za kuamrisha watu wafunge. Mimi nimekuja na kitabu kimoja miongoni mwa vitabu vyao vikubwa. Katika vitabu vyao vikubwa vinne, cha kwanza kinaitwa Al-Usulu min al-Kafi, nimekuja nacho hiki hapa. Cha pili chaitwa Tahdhibu al-Ahkami cha At-Tusi, ile kitabu Al-Usul min al-Kafi wal-Furu' min al-Kafi wal-Rawdatu min al-Kafi, zote hizi za Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, wanamuita thiqatul Islam. Tahdhibu al-Ahkam ya At-Tusi, Al-Istibsari ni At-Tusi, na kitabu cha nne chaitwa Man la yahdhuruhu al-Faqih cha mmoja katika wanawachuoni wao wanamuita As-Saduq Ibn Babawayhi al-Qummi As-Saduq. Sasa At-Tusi katika Al-Istibsar, Abu Jaafar Muhammad At-Tusi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Istibsar Ameweka mlango maalum akasema babu saumi yaumi Ashura. Yeye atuhumu huku mshia huyu ni mshia wa juzi huyu, Mtunis au Mwalgeria kitu kama hivyo, aitwa Daktari Muhammad Tijani Samawi. Alikuwa yuko Faransa, mara yuko Marekani, mpaka sasa bado yuko hai. Hata miaka ya nyuma kidogo alikuja akafika mpaka hapa Mikanjuni kwa mashia, shakuja mpaka hapa Tanzania. Kwa ni mshia wa mshia mamboleo wa kileo. Sasa katika tabia zao hawa walivyo, na ndivyo yalivyo madhehebu mengi ya upotevu na dini za ovyo, huwa hawasomi vitabu vyao vya asili. Utaona mtu atembea na kitabu lakini yaliyomo ndani ya kitabu kile hayajui. Na haya mnayaona au mnayasikia katika baadhi ya dini na baadhi ya madhehebu, utaona jambo hili lipo. Na hawa ndio hivyo hivyo. Sasa katika vitabu vyake hivi mara nyingi hupeleka lawama kwa Ahlus Sunna. Ahlus Sunna wamefanya hivi, wamezua hadithi hii, kumbe na wao wanayo. Pengine imetajwa kwa uzuri zaidi kuliko ilivyotaja Ahlus Sunna, yani kwa uwazi zaidi. Sasa katika mambo ambayo amewakosea adabu Ahlus Sunna na kuwaita kwamba ni vibaraka wa Bani Umayya na wametunga hadithi kwa ajili ya kujikurubisha na Bani Umayya, ni suala la kufunga siku ya Ashura kama nilivyosomea hapa. Lakini wakati huo huo hajui kwamba hayo anayosema nayo Ahlus Sunna na hizo hadithi unazozitaja Ahlus Sunna zimo ndani ya vitabu vyao. Hadithi hii iko katika Tahdhibul Ahkam na pia vile vile imo katika kitabu kinachoitwa Al-Istibsar, hiki hapa kiko mbele yangu. Huyu At-Tusi anasema babu saumi yaumi Ashura, huu ni mlango wa kufunga siku ya Ashura. Akataja sanadi, hadathana Ali ibn al-Hasan ibn Faddal an Harun ibn Muslim an Mas'ada ibn Sadaqa an Abi Abdullah alayhi salam. Wakisema Abu Abdullah anakusudia Jaafar as-Sadiq. An Abi Abdullah Jaafar as-Sadiq an abihi, kutoka kwa baba yake. Baba yake ni Muhammad al-Baqir. Anna Aliyan alayhi salam qala, kwamba Ali alayhi salam, kwa hiyo ina silsila ya Ahlul Bait watatu, Jaafar as-Sadiq, Muhammad al-Baqir, Ali al-Murtada kama wanavyomuita. Anasema kwamba Ali radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema sumu al-Ashura at-tasi'a wal-ashira fa innahu yukaffiru dhunuba sana, fungeni Ashura siku ya 9 na siku ya 10 kwa sababu inafuta madhambi ya mwaka. Akataja tena hadithi kama hiyo kwa sanadi yake Yaqub bin Yazid an Abi Hammam an Abi al-Hasan qala sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma Ashura, anasema amefunga Ali bin Abi Talib, anasema hivi, amefunga Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ashura. Akataja sanadi nyingine kutoka kwa an Jafar an abihi Jafar bin Muhammad an abihi Jafar bin Muhammad as-Sadiq, abuhu huwa Muhammad ibn Jafar as-Sadiq, yani Jafar ibn Muhammad, Muhammad ibn Ali, yani al-Baqir. Anasema al-Baqir, siyamu yaumi Ashura kafaratu sana, kufunga siku ya Ashura ni kafara ya mwaka, yani ufutiwa madhambi. Sasa mambo yakija yakifikia hivi tusemeje sasa? Na huyu naye katika Bani Umayya au mambo ni vipi? Ni kwamba wao hawayajui yaliyomo katika vitabu vyao, wanajisemea tu kwa njia ya hamasa na jazba. Jambo jingine katika mambo ya ajabu kabisa ambayo yamedhihiri baada ya kuuawa Al-Husaini radhiallahu ta'ala anhu ni wao sasa kufikia kiwango cha kuifadhilisha Karbala, wakaifanya Karbala ni bora kuliko Makka. Haya maneno unaweza kuona kama ni maneno ya utani utani tu hivi, wazuliwa waonewa, maneno ya uongo, watu wawaonea mashia, wenyewe hawasemi hivyo. Unaweza ukaona ni kama utani, lakini maneno yamo katika vitabu vya ziarat. Mwenye Biharul Anwar Muhammad Baqir Al-Majlisi, Biharul Anwar ina juzuu 110. 110. Muhammad Baqir Al-Majlisi kaandika juzuu 110.
Kakusanya vitabu vile vikubwa vinne na vinane, na kishio na vitabu vyao vinne alafu vinane na vinginevyo vyote kavikusanya katika kitabu na kaingiza na rai zake mule, katoka majalidi 110. Mimi niko nacho hicho kitabu. Kwenye kitabu cha ziara wanaeleza ya kwamba atakayeifanyia ziara kabri ya Husaini, Allah subhanahu wa ta'ala, man zara al-Husain alayhi salam kataba Allahu lahu 80 hajja mabrura, atakayemzuru al-Husain Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia, atamwandikia yeye hija 80, hija zenye kukubaliwa. Kuna kuzuru kaburi la Husaini huko Karbala. Katika riwaya nyingine ya Abu Abdullah kama wanavyosema wanamzulia, man ata qabra al-Husaini arifan bihaqi, yoyote atakayeliendea kaburi la Husaini hali ya kuwa ni mwenye kujua haki ya Husaini, kana kaman hajja mi'ata hajja, anakuwa ni sawa na mtu aliyehiji hija 100. Bali kuna baadhi ya riwaya ambazo wao wanazitaja kwamba siku moja zilijifakharisha ardhi mbili, ardhi ya Makka na ardhi ya Karbala. Mimi bora, Makka asema mimi bora, Karbala asema mimi bora. Karbala ikaishinda Makka kwa hoja, kataja hoja mpaka Makka ikashinda. Na katika mambo ambayo wameyazua kwa sababu ya huko kuzidiwa Makka kwa fadhila, wakazua masala ya turba al-Husainiya, at-turba al-Husainiya, yani kidongo cha Husaini. Ikawa wao sasa wenyewe wanapotaka kuswali, ukiweka mbele kidongo pale, kidongo cha Karbala, alafu wanasujudu juu yake. Wajua Mtume swalla salama kusujudu kwenye busati ni uongo. Hizo ni kauli za kutaka kuchenga chenga tu kwamba wajua tusujudu kwenye udongo kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama hakusujudi kwenye busati, hakusujudi kwenye mkeka, alikuwa sujudi kwenye ardhi. Mimi nataka niwaulize swali, kama wewe umesoma kidogo, umesoma kitabu labda Safina Tunaja kwa wale wanaosoma humu watu mashafi na wengineo, au umeendelea endelea umesoma labda Bulughul Marami, hadithi yaeleza kwamba Muislamu anaposujudu husujudu juu ya viungo vingapi? Ala sab'at a'dhum, viungo saba. Miongoni mwa ni jabaha, hili paji la uso. Kwanza hicho kidongo peke yake hakitoshi kwenye paji la uso. Hiyo paji la uso peke yake utakuta kile kidongo kitagusa baadhi tu katika sehemu. Haya, na hivi viungo vingine navyo utaviweka wapi? Kwa hiyo utakana utembee na vidongo vyako saba, uviweke hivi kwa wakati wa kusujudu uko juu juu namna kama gari imewekwa juu ya magogo. Sasa si kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusujudi kwenye carpet, hakusujudi kwenye zulia, la, wao wana itikadi kwenye kile kidongo. Kuna itikadi pale kwamba kile ndio kidongo bora, kidongo cha ardhi ya Karbala. Wenyewe wanasema hiya atharu biqa'i al-ardi wa a'dhamuha hurmatan wa innaha la min batha'il janna, kwamba ni ardhi iliyotaharika, ni katika iliyotahara zaidi katika mawanja ya ardhi, na ndiyo iliyokuwa na heshima zaidi kuliko sehemu yote katika ardhi, na hiyo ni katika mawanja ya pepo. Hayo ni maneno wanayasema kwa kuwa eti Al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu wa arda ameuawa katika ardhi hiyo. Kuna mmoja aliambiwa katika wanawachuoni wao wenyewe Ayatul Udhma Muhammad al-Husaini al-Shirazi, aliambiwa yuqalu inna ardha Karbala afdalu min ardhi Makkah, imesemwa kwamba ardhi ya Karbala ni bora zaidi kuliko ardhi ya Makka. Wasajdata ala turba al-Husainiyati, wasajdata ala turbati al-Husainiyati afdalu min as-sajdati ala ardhi al-haram, na kusujudu juu ya udongo wa al-Husainiya ni bora zaidi kuliko kusujudu juu ya ardhi ya haram. Hal hadha sahihun, je, hili ni sawa, ni sahihi? Faajaba naam, akasema ndiyo. Na maneno kama haya pia ameyasema Muhammad al-Kashif al-Ghita, Muhammad Hussein al-Kashif al-Ghita, ana kitabu chake chaitwa Aslu Shi'ati wa Usuluha, Na vinginevyo katika vitabu vyao wanaeleza maneno hayo ya uongo. Kwa hiyo haya yote hayakuthibiti, na nilipenda mimi niyatanabahishe. Na kwa leo tutakuwa katika majlisi yetu tumeishia hapa, na insha Allah baada ya adhana tutasikiliza maswali ambayo yameandaliwa na wasikilizaji wetu. Barakallahu fikum.